Rorya inaishukuru sana serikali kwa kuwapatia vifaa hivi vya kilimo kwa wakulima. Ana hakika kuwa vifaa hivi vitakwenda kuongeza maradufu uzalishaji wa mazao kadhaa katika kilimo cha umwagiliaji.
Lakini neno ambalo mimi nitakuwa nalo kwa wakulima wangu ni kwamba wavipokee hivi vifaa na wavitumie matumizi yale ambayo yatakuwa na tija, kwa maana wavitunze ili waweze kuvitumia kwa muda mrefu, waweze kunufaika navyo kwa muda mrefu zaidi. Ongeza uzalishaji kama hivi vyakula, amini mboga mboga, itawasaidia pia kuinua kipato chao cha uchumi.
Vitaongeza wananchi wanaolipa ushuru na kodi kadhaa za serikali, vitaboresha maisha ya mkulima mmoja mmoja, na pia zana hizi zinakwenda kuwaonesha wakulima wanaolima kilimo cha kizamani umuhimu wa matumizi ya zana bora za kilimo. Hii sasa itakuwa Rorya mpya. Hayo ni maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rorya, wakili msomi Mheshimiwa Abdul Omar Mtaka, wakati akipokea vifaa bora vya kilimo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania kwa halmashauri tatu, yaani Musoma DC, Musoma TC, Rorya ndani ya mkoa wa Mara, Novemba 11, 2025. Wakati mkurugenzi Mtaka anatoa shukrani zake, hali ya hewa ya mji wa Musoma ilikuwa nyuzi joto 27 nalo jua liliwaka vizuri sana, huku mkurugenzi Mtaka alikuwa akisogelea kivuli cha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ili kupoza miale ya jua iliyokuwa ikimpiga machoni. Kwa jua hili lilivyokuwa linawaka, kama mkulima wa mpunga angevuna mpunga wake asubuhi ya siku hii na kuanika juani kwa saa 4, hakika majira jioni angeweza kuukoboa katika kinu vizuri, na jioni si ya siku hiyo familia yake ingeweza kula wali. Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Mara Mwalimu Gerard Musa bila Kusaya, wakati akigawa vifaa hivyo, alisisitiza wakulima wanufaika wote wa vifaa hivyo wavitumie kwa kusudio lililopangwa, wavitunze, na huku akisema bayana kuwa yeye na mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi watahakikisha wanafuatilia matumizi ya nyenzo hizo za kilimo bora kila atakayenufaika. Shabaha ni matumizi sahihi ya zana hizi za kilimo.
Kwa ujumla wakulima wa mkoa wetu wa Mara wako tayari na mwitikio wao ni mkubwa sana katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, na hii inatokana na kwamba wakulima wanaamini kwamba mazao haya ya kilimo yanaweza yakawapatia tija zaidi. Kwanza kwa maana ya tija katika swala zima la chakula, lakini pia wakulima hawa wanayalima mazao ya kilimo pia yanatumika kama mazao ya biashara. Kwa ujumla, wakulima wa mkoa wetu wa Mara wanahitajio hilo kubwa sana katika swala zima la uzalishaji wa mazao ya kilimo, na zaidi na wao kwa sababu wanajikita katika hicho kilimo kwa kuamini kwamba kutokana na kupatikana kwa chakula cha kutosha, kwanza hivyo ndio kinawahakikishia kwa maana ya uhai, kwa maana binadamu anahitaji chakula kama ilivyo. Lakini pili, kama nilivyosema, ni kwamba mazao ya chakula hayo hayo tena yanaweza yakauzwa yakapatikana kwa maana mazao ya biashara. Kikubwa himizo kubwa kwetu sisi viongozi wa mkoa ni kwa wananchi kuambia kwa maana kwamba mazao haya ya chakula yanapokuwa yamezalishwa ni vizuri mwananchi kwanza ajitosheleze mwenyewe kwa chakula katika swala zima la familia yake, lakini katika huo utoshelevu wa chakula kwa maana familia yake, ile ziada inayopatikana ndiyo tunayomtaka mkulima aweze kufanya sasa kwa maana ya biashara.
Katibu tawala mkoa wa Mara alisema kuwa milioni 468 ni pesa nyingi, zingeweza kupelekwa katika miradi kadhaa, iwe ya afya na hata elimu na kadhalika, lakini serikali inatambua mchango wa mkulima wa Tanzania, na ndiyo maana wakulima wa mkoa wa Mara wamepewa kipaumbele kupatiwa zana hizo bora za kilimo, na aliomba zitumike vizuri.
Kwa ukitizama kwa ujumla wake ni kwamba mwitikio wa wananchi wetu katika masuala zima mazao ya kilimo ni mkubwa zaidi, na wanapenda Kwa maana kwamba hii chakula amini uzalishaji wa mazao ya chakula tunaweza tukasema kwa lugha rahisi zaidi kwamba huu uko ndani ya damu ya wakulima wetu wa mkoa wetu wa Mara. Kikubwa zaidi wanachokidai wao wakulima ni kwamba wanahitaji kuhakikishiwa kuhusiana na soko la mazao ya chakula. Pale ambapo wanakuwa na uhakika zaidi, sasa inawatia moyo ili mtu aweze kulima katika misimu yote, katika maana kwamba unapotokea msimu wa vuli mkulima alime mazao ambayo anaona kwa kweli katika kipindi cha muda mfupi wa vuli anaweza akazalisha, lakini pia katika kipindi cha msimu wa masika na wakulima tena wanazalisha mazao ya kilimo hasa yale yanayokaa shambani kwa muda mrefu. Ni wazi kwamba kwa kilimo chetu ambacho tumekuwa tukikizoea cha mazoea, tunasema ni kilimo chetu cha mazoea, ambapo tumekuwa kilimo kinachofanyika ni kwa kutegemea pale tunapokuwa na majira ya mvua, kwa maana kwamba tunategemea kudra ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata mvua na hatimaye tuweze kufanya uzalishaji. Sasa hapa tunapokuja sasa na Wizara ya Kilimo kwa maana ya serikali inapokuja na mpango mzuri wa kilimo cha umwagiliaji, tuna maana gani sasa? Hii ina maana ya kwamba wakulima sasa hili zoezi watalipokea kwa mikono miwili, katika maana ya kwamba sasa uzalishaji, tutakuwa na uhakika wa uzalishaji wa mazao ya kilimo na ya biashara pia kwa kipindi cha mwaka mzima. Maana yake ni kwamba pale kutakapokuwa sasa ni kipindi cha masika au kipindi cha vuli ambapo tunakuwa tunapata mvua, wakulima watakuwa wanatumia hizo mvua. Lakini pale kunapokuwa sasa tunasema ni kipindi cha kiangazi, sasa pale ndipo mwananchi sasa atakuwa anafanya uzalishaji kwa umwagiliaji. Kwa hiyo uzalishaji wa mazao ya chakula pamoja na biashara hapa mkoa wa Mara utakuwa ni kipindi cha mwaka mzima. Na sasa hapo ni nini? Tuna uhakika wa kuzalisha mazao mbalimbali kutokana na kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia ikumbukwe, ukitizama katika ujumla wake ni kwamba maeneo yaliyoko kando kando ya Ziwa Victoria, takwimu zinaonyesha kwamba tuna maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji ni zaidi ya hekta milioni 20. Na milioni 20 maana yake na sisi mkoa wa Mara na sisi ni sehemu ya haya maeneo ya hekta milioni 20. Kwa hiyo haya maeneo tuna uhakika sasa yatatumika kikamilifu, na kama yatakapokuwa yametumika kikamilifu tutakuwa sasa na uhakika wa chakula, lakini pia tutakuwa na uhakika wa mazao ya biashara. Sasa kutokana na hilo, tunaamini kwamba itakuwa nafasi nzuri ya mwananchi wetu kuweza kumkomboa kutoka katika hali ya sasa alionayo kwenda katika hali nyingine, kwa maana kwamba uzalishaji utakuwa ni mkubwa, tutakuwa na uhakika wa chakula, lakini ile ziada itakayopatikana mkulima atauza, lakini na mazao sasa ya biashara yataweza kuzalishwa, na hatimaye sasa tutajenga uchumi wa wananchi mmoja mmoja, lakini na jumuiya nzima ya wananchi wa mkoa wa Mara. Kikubwa hapa lengo la serikali na zaidi kwa maana ya viongozi wetu wa mkoa wa Mara, sisi tunachokusudia, tunataka sasa tumuondoe mwananchi kutoka mkulima kutoka kwenye hali aliyoko ya sasa iweze kwenda zaidi ya hatua ya pili, kwa maana sasa tuweze kumkomboa. Kikubwa kama ninavyorudia ni kwamba tunataka kuona sasa kilimo biashara, ili mtu yeyote anayejihusisha katika swala zima la shughuli za kilimo ionekane sasa kilimo sasa ni mkombozi kwa wananchi wetu wa Mara. Isionekane kwa maana zile kasumba zilizokuwepo zamani, inaonekana kwamba kilimo inakuwa kama ni adhabu. Sasa tunataka kuingia katika hatua moja nzuri ili ya kuona sasa kilimo ni biashara, ili tuweze kumkomboa mkulima kutoka katika hali aliyonayo sasa, ili tupate matajiri wengi kutoka mkoa wa Mara ambao ni wakulima, ambao ni wazalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na biashara.
Ni Tanzania mpya.
Wito wangu mimi kwa wakulima wa mkoa wetu wa Mara ni kwamba mpango huu ni mpango mahususi wa serikali ambao umekusudia kuwakomboa wao. Wito wangu waupokee vema mpango huu wa kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu hiki kilimo ndio itakuwa mkombozi utakao wainua wakulima wetu. Kikubwa waendelee kuwasiliana kwa karibu na wataalamu wetu wa kilimo walio katika maeneo yao, ili waweze kuona kwamba tunataka sasa tuone kilimo cha kisasa, kilimo cha ambapo sasa tunakuwa na pembejeo bora, lakini pia matumizi mazuri ya mbolea, lakini pia ni namna ambavyo tunaweza tukatumia viuadudu na mambo mengineyo ambayo yatasababisha wao sasa uzalishaji wao usikumbwe na changamoto zozote katika swala zima la kilimo. Kwa hiyo narudia wito wangu kwamba wakulima waupokee kwa mikono miwili mpango huu, na tunaamini ndani ya kipindi kifupi tutakuwa na matajiri wengi watakaotokana na shughuli hii ya kilimo.
Katika zoezi hili, katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo aliwakilishwa na afisa habari mkuu Bi Nyabaganda Taraba, ambapo wakati wa zoezi la kukabidhi zana hizi za kilimo linafanyika, katibu tawala mkoa wa Mara Mwalimu Kusaya aliwatania wakulima wa mkoa wa Mara kuwa kwa maneno haya, mnamuona mwakilishi wa katibu mkuu huyu mama ni mchanganyiko kutoka mikoa miwili ya kanda ya Ziwa. Hizi mashine ni nzito, lakini ameweza kuzitoa huko Dodoma na zikafika hapa salama salmini, na hapa hapa anazikabidhi, anaweza kuzinyanyua japokuwa zina uzito kati ya kilo 50, 75 hadi 100. Hawa ndio wanawake wa mkoa wa Mara, hawa ndio kina mama wa kanda ya Ziwa. Katibu tawala Msabila Kusaya alisema kuwa ndugu zake wakulima wa mkoa wa Mara wanapewa zana hizi bora za kilimo, msimwangushe yeye katibu tawala pamoja na huyu afisa habari kutoka ofisi ya katibu mkuu Wizara ya Kilimo, maana mkoa wa Mara hauhitaji kilimo cha kupiga ramli.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure tu.
Dr. Tamba, mkubwa Juma Mbizo na Amri
Mama Laila, salamu kutoka Chuchu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka Mama Laila.
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mupunga, King Giovanni.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Humjui?
Humjui nani?
Ndio, salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tipu na maskati kwa Chuchu, nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Kwa Chuchu tende na halua tam nini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Kwa upande wake mwakilishi wa katibu mkuu kilimo Bi Taraba alisisitiza kuwa wakulima wajitume, maana sasa Kama serikali yao imewaona katika zana bora za kilimo, watambue kuwa serikali yao inafuatilia kilimo chao tangu utayarishaji wa mashamba hadi uvunaji wa mazao hadi kutafuta soko la mazao hayo. Bi Taraba aliongeza kuwa zana hizi zimenunuliwa kutokana na pesa za mlipa kodi wa Kitanzania. Wewe unaipata fursa ya kutumia zana hizi na kuomba itunze, hii ni pesa yako.
Alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa boloninga chéri. Je suis resté seul, aïe aïe zéro.
Hadi shughuli ya makabidhiano inakamilika, jua kali iliendelea kushambulia vilivyo mji wa Musoma ulio jirani na Ziwa Victoria, ambapo ilibidi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rorya mpaka zoezi la makabidhiano linakamilika, tai yake aliyovaa ilibidi aifungue ili aweze kupata tafifu ya hewa kutoka Ziwa Victoria.
Yatakuwa na tija, kwa maana wavitunze ili waweze kuvitumia kwa muda mrefu, waweze kunufaika navyo kwa muda mrefu zaidi. Ongeza uzalishaji kama hivi vya kuamini mboga mboga, itawasaidia pia kuinua kipato chao cha uchumi.
Mwanakwetu upo, kumbuka tu mkoa wa Mara marufuku kilimo cha kubahatisha. Makala haya yametayarishwa na Debora Kitundu na Adeladius Makwega, na kutakia siku njema.